Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kuweza kufanya uzinduzi wa The Patrick Foundation, kwa sababu haikuwa kama vile ambavyo nilivyodhani. Ni Mungu mwenyewe ameongoza kila kitu kilichotokea hapo.
Sawa sawa. Lengo kubwa la foundation hii ni kufikia ama kuwapatia msaada watoto ambao wenye magonjwa sugu, naweza kusema hivyo. Pengine nini ambacho kimekusukuma zaidi usiweze kuwafikia wengine lakini ukaamua uchukue kundi hili?
Mimi nimeamua kuwatumikia watoto na watu wengine, lakini watoto kwanza, kutokana kwamba Patrick alivyokuwa ana upendo na watoto wenzie. Kwa hiyo nawakilisha ule upendo wake. Hayupo, lakini nafanya ile kazi ambayo alikuwa anaifanya akiwa hospitali. Napenda sana watoto na mimi naona ni faraja yangu kubwa kuwasaidia watoto. Ndio maana nimeanza kufanya kwa vijijini kwanza, nizunguke niwasaidie watoto wa vijijini.
Bila shaka pia kuna mahitaji ambayo unahitaji. Ni yapi hayo?
Watoto wana mahitaji mengi kama bima ya afya, wanahitaji chakula, wanahitaji vitu vingi sana. Ni vile tu naomba jamii inifikirie kwa kuwasaidia watoto wangu kwa chochote kile, kama vile kila mtu anapoguswa anaweza kusema kwamba sio lazima utoe hela, unaweza kufanya kitu chochote kwa mtoto kwa kurudisha furaha yake.
Mwaka 2018 ndo mnamalizika. Kwa mwaka 2019 pengine nini ambacho utakifanya zaidi?
Kwa kuelekea mwaka 2019 namshukuru Mungu na imani nitafika salama, na 2019 nahitaji kumiliki eneo langu la kuwalea watoto. Nataka niwe na sehemu yangu ambayo nitaishi na watoto, kwa sababu nahisi nitakuwa na faraja zaidi nikiwa nao na waona.
Ulisema Patrick amekubadilisha mpaka amekufanya kuweza kuokoka. Kwa mwaka 2019 au malengo yako ni yapi hapo? Unaweza labda katika uimbaji labda wa gospel tukutegemee pia ukielekea huko au kufanya vitu zaidi vya kidini?
Hapana. Mimi siwezi kuimba na sitarajii kuimba, ila namtegemea Mungu aniongoze kwenye kila hatua ambayo anataka nifikishe ujumbe wake.
Sawa sawa. Na baadhi ya mambo ya dunia bila shaka utakuwa umeachana nayo mengi, pengine labda una mpango wa kuzifuta pia na tatu.
Kwa sasa hivi kwa kweli sijafikiria bado kufuta. Mara kwanza nilikuwa nafikiria kabla sikuwa, sasa hivi hela nyingi naiwaza iingie kwa watoto, kushughulikia watoto. Pale ambapo nitakuwa sasa niko vizuri, nitaenda kufuta. Lakini kwa sasa hivi hela nilionayo, kila muda nafikiria kwamba mtoto gani hajapata kitu gani niweze kufanya kwa mtoto. Sifikirii kwanza habari ya kufuta tattoo.
Ndio, ni kitu kizuri, kitu kikubwa. Watu wa Injili, watu wa muziki wa Injili ni kwa ajili ya kuwapa wengine tumaini. Kwa hiyo walichokifanya ni kama sehemu pia ya muziki wa Injili. Ni kitu kizuri na kikubwa. Yeah.
Katika moja ya vitu ambavyo umekuwa umefanya ni kuanzisha challenge ya watoto katika Instagram page yako. Nini ambacho kilikuvutia?
Nilivutiwa vitu vingi, lakini moja kati ya kitu unajua nimekuja kugundua kwamba Goodluck ni rafiki wa watoto sana. Nyimbo zangu zinapendwa zaidi na watoto. Yaani watoto wanapenda sana zaidi, ndio huwa wanaambia wazazi wao kuhusu nyimbo zangu. Mzazi anakuja kuambia mwanangu ilikuwa hivi na hivi ikaenda hivi. Asa Patrick mtoto wa Muna alikuwa ni moja kati ya watoto ambao kama unafuatilia page yangu ya Instagram @GoodluckGozbert, amewahi kuimba wimbo wangu wa Shukurani, na kwa bahati mbaya mpaka anafariki sikuwahi kupata nafasi ya kumuona. Kwa hiyo nikatengeneza kitu ambacho kitanisaidia kuwaona mashabiki wengine wa umri wake ambao naweza kuwa napata nafasi ya kuwaona pia, na hiyo nafikiri itawa inspire watu wengine wengi zaidi. Yeah.
Kuna jambo ambalo umelitamka pale. Ilikuwa kama unatania au ni ukweli unahitaji watoto 10?
Kutokana na ulaji wa siku hizi, of course watoto 10 wanawezekana, lakini mpaka tunajua kukopa siku hizi naweza kuchukua mtoto wanahitaji wale unachukua mtoto ambaye hana wazazi unamlea pia. Kwa hiyo wanaweza kufika idadi yao 10. Yeah, sio wale wa kuzaa mwenyewe. Ulaji gani babu?
Kiukweli kwanza big up sana kwa Muna kwa kitu ambacho amekifanya. Unajua wanawake always wamekuwa ni watu waoga kujiweka nyuma nyuma, lakini endapo tunapata mwanamke shujaa kama Muna ambaye anaweza kusimama na kuanzisha jambo, basi lazima tulisapoti. Yeah.
Lengo hasa ni kuwasaidia watoto ambao hawakufikiwa na mahitaji, michango mbalimbali imeguswa pale. Pengine kama Dogo Janja, nguvu kubwa pengine ni ipi kwako kwa watoto wadogo ambao wanahitaji mahitaji?
Mimi niko kwa ajili ya kupaza sauti, kwa ajili ya kupaza sauti na kuwasilisha kidogo changu, lakini kupaza sauti ili tupate mikono ya wengi, ili iende kagusa vichwa vingi ambavyo bado vina ndoto na vina matatizo.
Kuna jambo ambalo limekugusa zaidi katika foundation hii?
Yeah, imenigusa especially pale alipokuwa akiongea, kuna vitu kaviongea very sensitive, anataka kuviongea roho inaniuma, lakini ni mmoja kati ya watu ambao wameguswa sana na hichi kitu, na ndio maana hata nilipopata invitation ilikuwa rahisi mimi kuacha shughuli zangu nyingine na kufika hapa. Always mimi ni mtu wa jamii. Yeah.